Ni mwezi wa pili, ni mwezi wa mahaba, mwezi wa mapenzi. Achana na zile stori za mabango na stori za tattoos kutoka kwa Dulla Makabila. Leo tupo na mume halali kabisa wa Diva the Boss ambaye yeye mwezi huu ameamua kutuonyesha au kuonyesha mapenzi yake kwa mwanamke wa maisha yake Diva the Boss kwa kumpa heshima ya kuwa mke halali kabisa. Ni kitu kikubwa ambacho kimefanyika ukizingatia Diva amekaa kwa muda mrefu hajawahi kuolewa, but hii ndio ndoa yake ya kwanza na ni ndoa ambayo ameingia akiwa kama mke wa pili. Sasa heshima yako.
Salama kabisa.
Uko poa?
Nashukuru, nashukuru.
Ni mali ni ile ile milioni 500 ambayo alisema Diva au
Mahari tuliyokubaliana ndo mahari iliyotolewa. Yes, mahari iliyotakiwa ndo mahari iliyotolewa.
sio ile milioni 500 ambayo Diva aliwahi kuisema hapo mwanzo?
Sasa hiyo nafikiri inabaki ndani ya familia, lakini mahari iliyotakiwa na mahari tuliyokubaliana sisi wawili ndo mahari iliyotolewa. Yes, mpaka jambo likatimia na leo kufika kuwa mke na mume halali kabisa. Sababu sisi Waislamu ndoa ili itimie lazima mahari itolewe. Kama hakuna mahari hakuna ndoa. Yes, kwa hiyo mahari iliyotakiwa ndo mahari tuliyokubaliana ndo mahari nilotoa mpaka mimi leo kuwa mume halali wa Raihana. Yeah.
Kwa sasa hivi Diva anaitwa Raihana. Itabidi tu tulizoee, tofauti na Diva the Boss, japokuwa hilo jina ataendelea kulitumia kama alivyosema. Watu wanasema ile ndoa bwana imepita tu, labda kuna kitu fulani ambacho kinatakikana kifanyike hapa kati yako wewe na Diva, kwa ile ndoa imetumiwa kama kiki.
Hapana. Mimi sio mtu wa kiki. Mimi sio mtu wa kiki kabisa. Kwa wanaonijua watathibitisha hilo. Mimi sinaga hizo mambo kabisa. Kwa hiyo hii sio kiki. Hii ni ndoa kabisa halali ambayo imefuata sheria zote na misingi yote mpaka kutimia. Sheria zinafahamika, misingi ni mapenzi, makubaliano na maridhiano. Kwa hiyo tumependana, tumeridhiana na tumekubaliana na ndo ndoa ikatimia. Hapakuwa na makubaliano mengine yote nje ya hayo, kwamba labda tufanye kitu ama iwe kiki ama tunatengeneza kitu, hapana. Lakini sambamba na hilo, hata kama kuna kitu kingekuwa kinatengenezwa, basi mimi kwa heshima nilokuwa nayo nisingeweza kutumia ndoa kuwa sehemu ya kufikisha hilo jambo. Mimi naithamini ndoa kwa sababu ya heshima nilokuwa nayo. Mimi ni mwalimu wa masala ya ndoa. Siwezi kuichezea ndoa kama fimbo ya kufikisha jambo langu lolote lile. Ila tu hii tu imewashtua watu, in a way kila mtu kapokea kwa namna yake ambayo anatafsiri kwa namna yake, lakini hiyo haifanyi hii ndoa kuwa batili. Utakavyoshtuka wewe ama mwingine, haitengui uhalali wa ndoa. Ndoa iko vile vile, ndoa imeswih, na mimi ni mume halali wa Raihana. Yeah.
Na cheti cha ndoa ya Kiislamu kipo.
Chochote kipo.
Tunaweza tukapata nafasi ya kukiona ili tuwathibitishie watazamaji sasa hivi kwa kweli Diva the Boss au Raihana ameolewa na ni ndoa halali kabisa ya Kiislamu. Ndoa ilifungwa saa ngapi?
Ndoa ilikuwa saa 2 usiku. Ndoa ilikuwa saa 2 usiku. Yeah.
Na muda huo tulipata nafasi ya kumuona kwenye sherehe ya Mahaba Ndindindi. Kwa hiyo alifunga ndoa akaenda kule au ilikuwaje?
Alikuja tukafunga ndoa. Baada ya kufunga ndoa, kazini kwake pakawa pana shughuli ambayo Zuhura binti wa mama yetu Khadija alikuwa na jambo katika eneo linaitwa Mlimani City, kazini kwao. Na huko kazini kwao bosi wao anaitwa Nasib alikuwa amempa nafasi kubwa Raihana kusimamia hili jambo. Kwa hiyo sikuweza kumzuia Raihana kwenda kwenye shughuli ya Zuhura kwa sababu mimi Abdulrazak ni mume, hapana. Kwa hiyo nikaruhusu, amekwenda kufanya shughuli na mimi nikaa nimekwenda kwenye shughuli nyingine Tabata kwa rafiki yangu mzee wangu Chief Kiumbe, tukafanya jambo pale. Baadaye nikarudi nyumbani, bibi akarudi nyumbani.
Na hapo ni masaa machache tumetoka kuoana and then yeye akaenda kwenye.
Of course, baada ya ndoa tu. Yani in fact nguo amebadilishia ofisini.
Hivi sheria ya dini ya Kiislamu inaruhusu mwanamke akitoka kuolewa anaruhusiwa kwenda kwenye sherehe kabla ya kumaliza siku 7?
Anaruhusiwa hata kusafiri kwa sababu ile ni sunna mwanamke kukaa ndani ya fungate, sio shurut, ni sunna, sio fardhi. Kwa hiyo sunna sio jambo la lazima. Kwa hiyo baada ya kumaliza ndoa, ndoa ni lazima ifanyike. Ndoa ndo lazima. Kukaa ndani fungate ni starehe, ni raha, ni sunna, sio lazima. Kwa hiyo baada ya ndoa ya kumalizika, ile sunna haikuwa ya lazima kufanyika. Ndio maana nikamwacha Bibi Raihana Diva Malinzi kwenda kwenye shughuli ya mdogo wake Zuhura.
Kabla tujaenda mbele, tupe historia yako kidogo. Ulimfahamu vipi Diva? Ulikutana naye vipi na mpaka kufikia kuingia kwenye mahusiano?
Mimi na Diva tunafahamiana tangu 2019, tulianza kuzungumza kipindi hicho yani kirafiki tu kawaida, lakini rasmi kuonana naye uso kwa uso nilionana naye siku alioniita nikafanya interview kwenye kipindi chake cha Lavidavi pale Wasafi TV. Pale kufika pale ndo ikawa siku ya kwanza mimi naye kukutana. Kwa mara ya kwanza tukakutana pale, na hiyo ni miezi 5 iliyopita. Ndo mara ya kwanza mimi naye tunaonana for the first time. Kwa hiyo baada ya kuonana pale, kila mtu akawa anamuona mwenzake, tukawa tunaonana kwa namna fulani ya kuonana hivi. Hatimaye yale maono yetu ya kuonana kwa macho yamezaa ndoa. Kwa hiyo ni 2019 mpaka sasa.
Okay, ndoa nyingi za mastaa zinakuwa hazidumu kwenye ndoa zao au mastaa wengi wanakuwa hawadumu kwenye mahusiano yao. Unadhani Raihana ataweza kudumu kwenye hii ndoa na ikiwa yeye ni mke wa pili?
Atadumu kwa sababu kaolewa na daktari bingwa mapenzi Afrika. Kaolewa na profesa bingwa mapenzi duniani. Ameolewa na mkufunzi wa mapenzi ulimwenguni. Ameolewa na malaika binadamu anayetembea wa mapenzi katika ardhi hii ya dunia. Kwa hiyo lazima atadumu. Mimi ndo mwanaume pekee ambaye nimepewa tunzo ya mapenzi Afrika kwa sababu ya utaalamu wa ucheketuaji wangu mapenzi kwa wanawake. Kwa hiyo kwa raha za namna hiyo na kuishi na mtu wa namna hiyo, hata wewe unaniuliza unaondokaje? Labda augue akili. Akiwa na mental disorders anaweza akazikimbia hizi raha. Kinyume na hapo, hapa ndo atakapodumu na kuishi. Kwa hiyo atadumu, atavumilia na nitakuwa naye milele. Profesa na daktari wa mapenzi haachwi. Kinachotutenganisha ni kifo. Kwa hiyo, na uzuri ni kwamba yeye mwenyewe pia ni diva mapenzi. Kwa hiyo hebu tazama hiyo combination hapo. Yeye ni chemistry zinakutana. Yeye ni mtu wa mapenzi, mimi ni mtu wa mapenzi. Kwa hiyo hata ukitukuta hivi tunakaa tunaongea mimi na yeye, inabidi wewe uondoke kwa sababu utaona haya, hutaweza kukaa hapo. Utapata pressure kwa namna tunavyozungumza na namna tunavyomingo. Kwa hiyo sifikiri kama ataweza kuondoka.
Ufikiri kama utaweza kuachana naye?
Itatokea.
Okay, sawa. Umezungumza kama daktari, lakini pia mambo mengi sana umejivisha hapo, na kuna baadhi pia watakuwa na tabasamu, wengine wataweza kupuuza, kuchukulia kama vile umejipa flag na vitu kama hizo. Naomba tupe darasa kidogo. Watu watahisi miezi 5 mliofahamiana baada ya interview na hiki kipindi kifupi ambacho kimepita hapa katikati, leo tunakuja tunashuhudia ndoa, watu wanahisi kama ni muda mfupi sana wa watu kuweza kusomana na vitu kama hizo. Swali langu la msingi ni kwamba inachukua muda gani kwa mtu hususan mwanaume kumtambua mwanamke kwamba yes, huyu ni wife material?
Very good question. 5 minutes.
Dakika 5.
Dakika 5 kama una akili timamu. Ukimwona mdada hivi, unajua kabisa huyu ni wife material. Kama una akili timamu. Dakika 5. Ndoa yangu ya kwanza nilimwona huyo wa kwanza kwa dakika hizo na nimeishi naye miaka 6 mpaka sasa. Yes. Kwa hiyo huyu haikunichukua muda.
Kwa ilichukua muda gani?
Yani siku ya kwanza kwenye interview nilipomwona pale uso kwa uso, hata ukifuatilia ile interview kwa namna nilikuwa namwangalia hivi afu na lamba lips. Kwamba nasema wewe yani wewe unanifaa.
Unajua kuna ile namna kumwangalia mtu alafu unajua there's a sign kwamba he loves you ama she loves you. Ukiwa unaongea na mwanamke ukimwona anachezea sana nywele zake ama anachezea miguu miguu sana, anajigusa gusa hivi, amekuwa attracted na wewe. Ukiona mwanaume anaongea na mwanamke analamba lips, jue he's attracted. Kwa ile interview muda mwingi nilikuwa nalamba lips kwamba niliona huyu ananifaa. Na hatimaye sasa she's my official and legally wife. Kwa hiyo inakuchukua dakika 5 kaka, 5 minutes kwa mwanaume mwenye akili timamu kujua huyu mwanamke ni sahihi.
5.
Yes. Yeah. Anavyoongea, anavyovaa, alivyovaa, anavyoongea, anavyokuangalia, anavyofanya kitu, yani utamgundua in 5 good minutes.
Oh yeah.
Yes.
Sawa sawa.
Na ni kipi ambacho ulikiona kwa Diva ukasema kwamba huyu mwanamke ananifaa kuwa mke wangu?
Akili yake. Ana akili kubwa sana na ni muelewa, alafu mpole. Diva ni mpole. Sawa? Diva mpole, Diva msikivu. Kwa hiyo nilivyomuona vile na first reception yake alionipokea ili unajua ukitaka mtu asikutoke kwenye akili yako mwanzo unampokeaje, hata usahau ile kitu. Yani for the first time tumekutana, ningekuhudumia vizuri wewe leo, haitokutoka hicho kitu kwenye akili yako. Ningekupokea vibaya, hutonisahau. Diva alinipokea vizuri sana for the first time. Kwa ile kitu iliishi na mimi, nikawa naendelea kumuona na muona na muona. Maono yamezaa ndoa.
Oh yeah. Sawa. Kuna kitu kimoja ambacho pia kimeshaulizwa lakini pia ningependa kijibiwe pia zaidi. Hata kwenye posti yake wakati ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram alisema sad to see watu wanahisi kwamba ni kiki. Nafikiri pia umeshaiona na maswali mengi sana umeulizwa pia na watu wanasema labda ni kiki, utajibu, lakini wewe unahisi kwa nini watu wanahisi ni kiki?
Wallahi billahi hata mwenyewe sielewi kaka.
Wewe mwenyewe elewa.
Haki ya Mungu yani. Yani kwa nini watu wanahisi ni kiki yani? I don't understand. Najaribu kujiuliza, tunakaa na timu hapa tunajiuliza na watu wangu, kwa nini wanahisi hivi watu? Hatuelewi.
Oh yeah.
Labda sijui ni mimi naonekana kwamba au ni yeye, I don't know. Yani I wish atokee mtu atujibu haya maswali kwamba kwa nini watu wengi wanadhani hii ni kiki. Lakini in real life sio kiki.
Okay.
Hii ni maisha halisi. Huyu ni mke wangu kabisa wa ndoa.
Sawa sawa.
Na mimi ni mume halali wa Diva.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa. Watu sasa hivi watahisi Sheikh Abdul Razak amemuingiza drama queen kwenye maisha yake. Umeona, kutokana na maisha ambayo tumeyazoea ya Diva kuwa na drama za hapa na pale na vitu kama hizo. Baada ya kuwa mke sasa, wewe sasa hivi naamini mmefanikiwa kuishi pamoja na vitu kama hizo. Kitu gani special ambacho anacho Diva watu wengi hawakifahamu?
Diva anadeka sana. Na mwanamke anayedeka ana hulka ya upole. Na mwanamke mpole ni mwanamke msikivu. Na mwanamke msikivu kizungu ndio huyu wife material. Ukiona mwanamke anadeka, unajua huyu mwanamke ndani yake ni mpole.
Oh yeah.
Na upole unakwenda sambamba na usikivu. Kwa ile sauti yake ile mnaiona ile jamani ile yani ile ni yani
Inakuwa hivyo.
Kabla hatujaenda mbele, tulizungumzia kuhusiana na cheti cha ndoa. Tunatamani mtazamaji sasa hivi anayetutazama aone kile cheti cha ndoa.
inabidi sasa niende chumbani nikaende kwa sababu watu wangu hawezi kuingia chumbani, kwa hiyo inabidi nifuate mimi mwenyewe chumbani.
Mtoto mwenyewe.
Kwa sababu wife kalala pale. Na inabidi niamke mara moja nikakichukua mwenyewe.
Sawa.
Utakichukua baada ya hapa. Okay, Waislamu wanaruhusiwa kuoa au kuolewa mke zaidi ya mmoja, yani wanaruhusiwa kuwa hivyo. Na kiupande wako umeshasema kuwa Diva ni mke wa pili. Na je, mkeo anafahamu kuhusiana na ujio wa Diva?
Yes, anafahamu vizuri tu, na nisingependa sana kuongelea hii ndoa yangu ya kwanza sababu tunazidi kumtia pressure mtoto wa watu. Kwa hiyo yeah.
Hilo pia mimi napenda kulifahamu.
Kwa hiyo yani I prefer tuliache kwa sababu unajua litakuwa na pressure nyingi sana, alafu hata huyu pia sitopenda asikie sikie hiyo mke wa pili na nini na nini. Kwa hiyo wote hawa nitakuwa nawasumbua psychologically, lakini mpaka jambo limetimia, kila kitu kimefatwa ipasavyo. Yes.
Kwa sababu kwenye posti ya Diva ukinukuu amedai kwamba Abdullah ana familia yenye upendo na yenye kuonesha kunipenda. That means watu wakawaza wakasema labda kuna process yote ambayo umeshaifanya watu wakaonana.
Yes, wana mingi, yani ni washikaji, I told you. Ndio maana sitaki sababu hata siku nitakapomweka hadharani mtashtuka. Kumbe Sheikh kamuoa huyu.
Na ni celebrity
Yaani hey, nafikiri sasa hapo ndo I don't know. Kwa hiyo tuiache hiyo.
Kwa hiyo huyu naye atulie pembeni ili wote hawa wawe comfortable. You understand? Yeah.
Okay, kuna zile tetesi ambazo zilikuwepo mwanzo kwa Diva alikuwa anatoka kimahusiano na Patrick Kanumba au Othman Jaidi, na kipindi hicho ndicho kipindi ambacho wewe na Diva mlikuwa kwenye urafiki wa ukaribu. Je, wewe kiupande wako uliipokeaje?
Hiyo ni past ya mtu ambayo I'm not gonna be judgmental on it. Hata mimi na past yangu. Kwako pia una past yako na kila mtu ana maisha yake yaliyopita. Unapoanza maisha mapya, ya nyuma yote unayaacha. Na ndio ile kauli nasema ukipenda boga unapenda na ua lake. Kama unampenda yeye na kila kitu kinachomhusu. Kwa hiyo yaliyopita yashapita. Yaliyopita si ndwele, yanagangwa yajayo sasa. Alikuwa na nani, alikuwa na nani, alikuwa na nani, awe na atakaye kuwa naye. Mwisho wa siku yupo kwa Professor Love, katulia kama mke. Na ndio utaona sasa faida ya kuwa na mapenzi ya kweli kwa mtu kwamba atahangaika, lakini at the end of the day anarudi kwako, anatulia na maisha yanaendelea. Kwa hiyo hayo mimi kwangu hayanipi kikwazo. Yeah, it's a past life.
Sawa sawa. Niliona baadhi ya comments kwenye Instagram watu wanadai kama Diva alikuwa sorry kutumia neno, lakini according to comments ambazo niliziona pia anasema ameshoboka sana, aliposti sana afu ukachelewa kuposti. Why we delay sana kuposti?
Nafikiri nilikuwa busy na maandalizi ya shughuli. Simuona hapa sasa hivi simu yangu sina, sijui iko wapi. Sawa, simu yangu hapa sasa sina. Na tangu asubuhi simu yangu mimi sina. Unayo? Simu unayo watu wangu huko. Mimi sina simu hapa tangu asubuhi.
Okay.
You understand? Na Sky na simu sana. Kwa hiyo na nimekuwa na pressure nyingi, mimi ni mwanaume, mimi ndo naandaa kila kitu. Kwa hiyo nimekuwa busy na maandalizi ya shughuli na kadhalika. Jana usiku ndo nimepost kwa sababu nilikuwa na simu yangu na nikaona okay, acha leo ni mfariji sasa mke wangu kwamba jamani, nife, unizike, ufe nikuzike. Mke wangu Diva the Base Rayhanna. Alafu ile mkisoma vizuri pale sio Diva the Boss. Ukisoma nafikiri inaitwa Diva the Base, huh? I think so. Sio the boss. Yeah, yani Diva mwenye sauti yake, Diva mwenye uzito wa mahaba yake.
Lakini zile posti za Diva ulikuwa na reply share.
Yeah, nilikuwa na reply ninapopata muda. Ukiangalia muda ambao nimejibu hautaona ni muda ule ule. It took some time. Nimeingia nimeona ndo najibu pale, tunakwenda. Life goes on.
Sawa, zile promises za Diva kwamba mwanaume atakayempata labda atamuona yeye hapiki, hafui na vitu vingine vya kufanya ambavyo tunafahamu ni majukumu ya mke ndani ya ndoa. So hayo unakabiliana nayo vipi au umeshaweza kuyasolve kwa namna ipi?
Anapika.
Umewezaje?
Diva anapika, swali zuri. Nimempa mapenzi mpaka akaweza. Kapika. Hii nguo nilovaa ya kwake. Yangu imechafuka, ameenda kuishughulikia, kafua. Kwa mimi nimevaa hii nguo ni ya Diva. Hii nguo nilovaa juu ni ya kwake. Za kwangu zimefuliwa kuanzia vest ya ndani na nguo nyingine. Hapa sasa hizi na subiri niandae msuli wangu wa kuvaa jioni kupumzika, yeye akiamka tukae pale tunywe kahawa tukiwa tumefanya majukumu mengi ya siku nzima, tupumzike. Lakini anapika, anafua, anafanya shughuli zote za kike ambazo zinastahili kufanywa. Na hapo ndo faida ya mapenzi. Mkimpenda mtu utafanya tu kitu. You understand? Yaani hata kama yuko Moshi utasafiri utaenda tu. Akisema anapenda rasta utafuga rasta. Akisema anapenda mwili fulani utafanya kile kitu unaye kwa mtu unayempenda, chief, utafanya. Trust me, utafanya. Hatufuatiliani, hatuchunguzani, kila mtu ana mambo yake kwenye simu. Kiukweli hiyo sehemu tumeifungia macho kabisa, kwa sababu kila mtu anamuelewa mwenzake. Mimi namuelewa yeye ni Diva na yeye anaelewa mimi ni Dr. Love. Kwa hiyo lazima hapo kuwe kuna gap ili kutokumpa ibilisi nafasi kuharibu hii ndoa changa nzuri yenye raha zote. Kwa hiyo kwenye hiyo segment tumekubaliana kuipa kisogo ili sisi tuweze kuishi. Yeah, kwa hiyo tunaikabili kwa mfumo huo. Tumeamua kabisa friendly kwamba bwana hii engo tusiipe nafasi.
Sawa, komelea Msumali kama dokta mwenyewe wa masuala ya mahusiano, mapenzi na kila kitu. Tupe vitu vitatu ambavyo unavipenda zaidi kwenye mwili wa Diva. Siri za kambi bana.
Kwanza huyu nikifanya interview lazima nifanyie hivi, yani lazima ifike hatua nicheke nikose maneno yani anakuaga na kitu. Na sasa hivi nitakuwa namkimbia huyo.
Pesa ndani sana hizo watu waweze kujua.
Dai bwana.
Usimchukulie poa binti Malinzi.
Macho yake kwanza. Macho yake, yule mtoto ana macho mazuri sana. Shingo. Ana shingo fulani imejaa hivi. Nzuri mashallah. Alafu ana mgongo ambao umepinda kama jina la D. Yaani mgongo wake umepinda kama D hivi. Kwa hiyo mwanamke mwenye mgongo wa D, yes.
Sifa zao zikoje?
D ina kama kitambi. Kitambi kile manake nyuma unaweza ukaingia vizuri ukamkumbatia mtu. Kwa ile D inakaa kwenye tumbo hapo vizuri. Kama na wewe una kitambi sasa huwezi kuifaidi D. Lakini kama una kitambi tumbo lako ni kama hili la kwangu, maana D inakaa hapa. Na D inatibu ulcers. Mwanamke mwenye mgongo wa D akiegemea hapa ipasavyo, ulcers zinapona, vidonda vya tumbo vinapona. Kwa hiyo mimi hapa kuumwa ulcers kwa mgongo wa Diva hakiwezi kutokea.
Huwezi kutokea. Mwanamke mgongo.
Okay, kuna vitu ambavyo Diva anavyo ikiwemo ni mtu wa kupanic. Anaweza katokea kitu au ikatokea mtu amemzungumzia, basi huwa anakuja front au kwenye mitandao anazungumzia na kuandika maneno machafu muda mwingine au kuwazungumzia wale ambao wanamzungumzia. Wewe kama mume, hii utaicontrol vipi?
Diva sio short temper, ila tu ukitaka flow na ujinga wako ata flow na ujinga wako. Lakini sio short temper. Mimi yani juzi tu hapa nimemchokoza kidogo hivi kwamba kumtikisa hivi ili akasirike, ndo kwanza anacheka. Ila ukimchangua akiamua kukuchengua na wewe anakuchengua kweli. Kwa hiyo mimi nitamrekebisha pale ambapo kweli itabidi kweli haswa nimrekebishe. Kwinginepo nitamwacha awe Diva ili Diva endelee kuwa Diva, sababu mwisho wa siku Tanzania nzima Diva ni mmoja tu. Diva ni mke wangu na Dr. Love ni mmoja tu ambaye ni Abdul Razak. Kwa hiyo hawa wawili watabaki kuwa wao kwenye engo za kwao ambazo wanafanya shughuli zao zile. Sababu mwisho wa siku hata hiyo reaction yake ya kugombana na watu pia inatengeneza kitu kwenye udiva wake. You understand? Sometimes kuna vitu inabidi vifanyike ili kuna kitu kiendelee kubaki pale. Yes. Kwa hiyo Diva ni Diva, nyumbani ni Raihana. Acha maisha yaendelee kwa mfumo huo.
Sawa. Mimi nilikutana na maneno ambayo yanasemekana pia kuhusiana na Sheikh Abdul Razak na system yake ya masuala ya mahusiano, ushauri na kila kitu, kwamba kuna namna kubwa ambayo Sheikh anaitumia ambayo inawatengeneza wadada wanakuwa kama vile wana fall kwake, alafu mwisho wa siku wanazama, yeye anaibuka, anatembea. Ndicho ambacho wengi pia wameweza kumtahadharisha Diva kwamba umekurupuka kwa hiki ambacho amekifanya. Sijui kama wenyewe wanazo za ndani ambazo wamewahi kupenyezewa kuhusiana na wewe mpaka wanamshauri hivyo, ama kuna ukweli kiasi gani? Clear the air.
Thank you very much. Clear the air ndo kauli nzuri ya mwisho. Very good. Ukishakuwa unafahamika chief, kila mtu atasema la kwake. Lakini watu wazingatie hivi, mimi ni binadamu. I have my flaws. Nina madhaifu yangu, nina mazuri yangu na mabaya yangu. Ikiwa niko duniani kwa sababu ya kupa kitu kizuri, focus na kizuri.
Yeah.
Mabaya niachie mimi na Mungu wangu. You understand? Kwa sababu mimi ni binadamu, sijakamilika. Kwa hiyo mimi niseme tu yanayozungumzwa mabaya kuhusiana na mimi inawezekana yapo, inawezekana hayapo.
Uliwahi kuteleza labda? Ndivyo sivyo, dada watu wakazama ukaibuka. Kutokea hizi mara moja moja.
Bahati mbaya mimi nikiingia mahali mtu atoki. Huu ndio ujinga wangu. Yaani
Ila wewe unaweza kutoka. Ndicho ambacho kinatokea kwa dada yetu hapa tukisubiri.
kwa kweli sijui.
Abduli, hao ni Watanzania wanataka kupata majibu. Unamsikitikia Diva
Eti mimi niko hivyo kweli? Hapana.
kwamba Abduli mafundisho yake anawazamisha. Wanazama. Ila kuna namna wanakuja kujuta. So hizi za ndani zimekuwa nyingi sana. Nikasema tutamuuliza mwenyewe.
Sasa picha linaanza, wanakuwa hivyo, hiyo kauli yako ina wingi kwamba wanazama wangapi, mimi nitachukua sasa wangapi? You understand?
Wachache.
Mimi nachukua mmoja kwamba okay, katika nyinyi 500 Diva njoo hapa. Hebu kula hizi raha. Nyi wengine Kuweni wapenzi watazamaji. Kwa hiyo sasa labda walizama wao wenyewe bila mimi kujua. You understand? Mimi nikachagua mmoja ambaye ndio huyu nimemuoa. Sababu sijawahi kuweka mimi mahali bango, "Njoeni mzame kwangu we." No. It's them. You understand?
Sawa sawa.
Ndugu yangu.
Okay, tumalize na swala la sherehe kubwa ambayo ameisema Diva kuhusiana na Zamaradi. Tushafahamu amekabidhiwa kila kitu kuweza kushughulikia. MC tumeambiwa mzee wa Kudere, tumeambiwa mambo mengi sana kuhusiana na swala zima.
Yeah, Ricardo Momo. Yes.
Pia media ambayo yupo pale wanasimamia swala zima na vitu kama hizo. Simba wakatupenyezea za ndani kuhusiana na hilo swala likoje?
Unafuatilia vizuri mzee. Kwanza watu ambao umetaja hao ni kweli, yani unafuatilia vizuri sana. Yes, kamati ina kina Zamaradi, ina ndugu yangu Ricardo Momo na baadhi ya watu wengine ambao yeye mwenyewe Bu atakuja kuitaja, atakuja kuwataja watu, lakini pia familia yangu na kadhalika. Shughuli itakuwa kubwa sana kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu Diva na marafiki na washikaji, kuna kazini kwake na nani. Kwa hiyo kwa kuona hiyo itakuwa kubwa kwa kiwango hicho, ndio maana tumesema okay, tuipe angalau mwezi mmoja wa maandalizi. Na napanga mimi kwamba siku yake ya kuzaliwa ambayo tarehe, yani tarehe ile, tarehe pekee yake ya kuzaliwa ndo niifanye iwe shughuli yenyewe ambayo ni mwezi ujao sasa. Yeah, kwa hiyo tuna mwezi mmoja wa maandalizi hapa na kila kitu kitakuwa kinafikishwa kwenu. Na huu mwezi mzima mpaka siku ya shughuli itakuwa ni habari yetu tu. Mambo yatakuwa ni mengi tu kwa mfumo huu mpaka siku yenyewe jambo litakapotimia.
Okay.
Yeah.
Hapo hapo share nasi experience kidogo na kinachoendelea. Abdulrazak akiwa kama mtaalam, mshauri wa mahusiano, lakini pia Abdulrazak ambaye tayari ni mume wa Diva ndani ya hizi siku mbili tu. Kipi ambacho kimebadilika zaidi kwenye maisha yako?
Uzito umeongezeka kwanza.
Oh yeah.
Mpima kilo zimeongezeka ndani hizo.
Za mwili. Kilo za mwili yani.
Kuna hii kitu hapa yani hii nyama hapa imeongezeka. Sijui kwa nini. Lakini kuna watu wachache ndio watakaoelewa kwa nini hii nyama hapa imeongezeka. Hii ya hapa. Ha? Hilo ni kubwa kwangu.
Kubwa kwako.
Nyama zimeongezeka.
Kuhusiana kingine kuhusiana na brand labda kila kitu.
Yeah, of course. Diva ni mkubwa. Kwa hiyo yes, that's very true. Ukijiassociate na Diva lazima na kuna kitu utagain. Kweli hata ukiangalia tu account yangu ya Instagram
Kwa 156,000 sio?
imepanda, na mimi sijawahi kuposti picha ikawa na likes 10,000.
Yeah.
Nimeposti picha jana mpaka usiku saa ngapi sijui, picha ina likes 10,000, comments 500, na ukiangalia kwenye insights unaona kabisa mpaka tumefika 100,000 na kitu, picha tu peke yake. So it's a growth. It's a growth. Kwa hiyo pia naichukulia positive.
Yeah.
Yeah. So vitu vya namna hiyo.
Turudi hapa, ni jina gani ambalo unapenda kumuita Diva sana?
Mke wangu. Mke wangu.
Kwa nini mke wangu?
Nalisikia raha nikilitamka. Alafu lina herufi tatu. Na tatu ina maana kubwa kwenye mapenzi. Mke wangu nalipenda sana. Kwa sababu ya tatu. Hiyo tatu iko siku nyingine nitakuja kufumbua watu masikio, tatu ina maana gani kwenye mapenzi.
Sawa, tuache na hii moja ambayo tutafunga nayo. Niliwahi kuambiwa kwamba maneno ya Kiswahili yana ladha sana kwenye masuala ya mapenzi. Tuache na hilo, yana ukweli ndani yake, tushazoea baby, love na nini. Ni kweli maneno ya Kiswahili yana utamu kwenye
Hapana. Mapenzi ya maneno ya Kiarabu ndio yana raha kwenye mapenzi. Galbi al-ayun, galbi al-shurusha, mahab
Tupe na maana wakati unatutamkia.
ayunaka al-habba, dahil ayana taf'ala ma tasha, tub nafsin idha hakama al-kadha.
Au unahitaji ukiwa
Na maana kidogo ili mtazamaji anayekutazama sasa hivi aelewe hivyo ambavyo unavitamka vina maana gani.
Mimi ni mpofu kwenye penzi lako, nimekufa ndani ya mapenzi yako, nimefungwa ndani ya mapenzi yako. Kila tundu la masikio yako ndo mlango wangu mimi kuishi. Ukiyatamka kwa Kiarabu haya ni matamu sana.
eneo sehemu gani nzuri kuyatamka maneno kama?
Bafuni, bafuni.
Ukiwa peke yako, ukiwa
Mimi nikiwa naoga, yeye anajisaidia. Mimi natamka hayo maneno.
Ili asipate maumivu kwenye kujisaidia, unamtamkia mambo kama haya.
Okay, tumepata nafasi ya kuzungumza na Abdul, mume halali wa Diva the Boss, na umesikia mengi amefunguka leo kuhusiana na ndoa ambayo inakuja hivi karibuni. Ni sherehe sio ndoa, kwa sababu ndoa tayari ishafungwa tarehe 14, siku ya mahaba ndindindi, ndio siku ambayo Diva the Base na Abdul walifunga ndoa. Hii ni Bora Media, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification zote. Umejifunza pia kwa sababu kuna vingi amevizungumza kuhusiana na mahusiano. Bye bye.